Eyo, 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 eyo. What's poppin' 254? What's poppin' 255? Ehe. Au sio bwana? Karibuni sana bwana ndani ya The Whip TV, where exclusive is our business. Au sio bwana? Bwana, hapa tunawajuza yanayojiri kama yanavyojiri yani. Yani exclusive. Ehe. Dunia nzima yani. Mi wananitaga UNDERSQO. Ama kama una haraka sana hivi bwana, unaweza ukaniita underscore. Bwana, mi ni dogo fulani hivi mwenye uhandsome wake, alafu sasa mademu wana data na swaga zake. Ayo bwana, ndani ya What's Poppin'
Tuzo za Muziki Tanzania 2021.
tunaingia hapa Tanzania. Kama tunavyojua bwana, ndugu zetu hapa bwana walikuwa na Tanzania Music Awards ambazo zilishakuwepo zamani. Lakini sasa zilikuwa kidogo kama zimefungiwa hivi fulani na serikali, lakini serikali ikaamua wacha tuzirudishe bwana, kwamba tuna support wasanii wetu, wacha tuwape tuzo, wenyewe wanaita matunzo. Sasa bwana, tukivuka boda pale, awards zilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 4. Ambao bwana tuliona wasanii kadhaa wakishinda. Kuna wale pia ambao walialikwa bwana, lakini kidogo hawakuwa na bahati ya kushinda. Alafu sasa kama tunavyojua ndugu zetu Wasafi waliamua bwana wasanii wao hawataki kushiriki, walijitoa yani, wakasema kwanza Simba mwenyewe, Simba alisema kwamba yeye hataki competition kwa sababu yeye atashinda kila kitu bwana. Kwa hiyo yeye akaamua wacha niwaachie nyinyi, mimi nikapambane mbele huko na kina Wizkid na kina Burna Boy, kwamba hao ndo saizi zake yani. Kwa hiyo akawaachia ndugu zake hapo, akasema bwana nyinyi shindeni. Sasa let's get right into it bwana. Msanii mkubwa kabisa ambaye sasa hivi anasumbua sana, yani anasumbua sana. Ukitaka kumjua wewe kohoa tu, kwamba wanamuita Harmonize, ama ukipenda bwana Ticha Konde ama Konde Boy. Bwana mwana, ama ukipenda pia unaweza kumuita Jeshi. Bwana mwana alishinda award tatu bwana. Tuzo tatu. Ya kwanza ilikuwa mtumbuizaji bora wa mwaka mwanamume. Hiyo ni award ya kwanza aloshinda. Alafu ya pili ilikuwa best collaboration song of the year Africa. Lazima uongeze Africa hapo kwa sababu amefanya na Awilo Longomba na H Baba. Nyimbo yenyewe inaitwa Attitude. Nafahamu wajua. Alafu sasa ya mwisho kabisa ambayo alishinda, ambayo ndo naweza nikasema the biggest award of the night, ilikuwa mwanamuziki bora wa mwaka. Kwamba kwa kizungu tunasema best male artist of the year. Ambao hii award bwana, yani mwana alivyoenda kuipokea sasa. Ndio jua yani mwana na uchokozi uchokozi fulani hivi. Simwajua tena issue zake na Diamond Simba. Sasa kwamba alivyoenda kuichukua ile award bwana, akasema hii award bwana mimi naidedicate kwa ndugu yangu bwana. Sio kwamba mimi nishinde kila kitu, nishinde award tatu, sijui wengine washinde award tano, alafu mwana ashinde kila kitu. Kwa hiyo hii award mimi naidedicate kwa ndugu yangu Diamond, kwamba isiwe kama hajashinda kitu chochote. Lakini kama tunavyofahamu Diamond naye alishinda, lakini hakuwepo, kwamba hakuwepo kwenye awards, lakini alishinda award fulani. Lakini mwana akaamua bwana, hii pia acha nikudedicatie. What's poppin', what's poppin' jamaa. Tukiendelea, wanamuita King Alikiba. Alishinda 5 bwana. Yaani naweza nikasema ni yeye ndo alikuwa the highlight of the night. Mwana alishinda award 5. Ya kwanza bwana ilikuwa best album of the year. Album yenyewe bwana ilikuwa inaitwa The Only One King. Alafu award ya pili ambayo ni tuzo ya pili alishinda ilikuwa best music composer. Ya tatu ilikuwa best music artist from East Africa. Au sio bwana? Ya tatu ilikuwa best male musician People's Choice on digital platforms. Hiyo ni ya nne. Alafu ya tano ilikuwa best video of the year. Nyimbo yenyewe ni Salute.
Ambayo alimshirikisha Rude Boy kutoka Nigeria. Ndani ya What's Poppin pale 255. Kuna mwana fulani hivi ambao mimi siwezi nikasema ni upcoming tena, maanake mwana anafanya maajabu sana. Mwana anaitwa Mario, mwandishi mzuri sana wa muziki wa Bongo Flava. Kama tunavyofahamu amefanya ngoma fulani hivi latest ambao amefanya na mwanamuziki wetu hapa Jovial. Msichana anaimba sana. Asa mwana pia alishinda award tatu. Award ya kwanza ilikuwa Best Male Bongo Flava Musician of the Year. Ya pili ilikuwa Best Song of the Year ambayo ni nyimbo yake Bia Tamu. Alafu award ya tatu aliyoshinda ilikuwa Best Bongo Flava Song of the Year ambayo bado ni hiyo hiyo Bia Tamu. Tukiendelea ndani ya What's Poppin', kuna mwana ambaye anachana sana pale 255, anaitwa Young Lunya. Bwana mwana ana madini mengi sana. Yaani akiamua kuchana anachana kweli. Young Lunya. Bwana mwana alishinda mbili, sio tatu, alishinda mbili. Best Hip Hop Music of the Year. Alafu ya pili ilikuwa Best Hip Hop Artist of the Year. Kwamba ni hip hop pale Tanzania hawamwezi huyu mwana. Zake zilikuwa mbili. Aya, tumeongelea wanaume sana. Wacha tuvuke upande mwingine kidogo wa wanadada. Ndani ya What's Poppin' 255. Nandy the African Princess mwenyewe pale alishinda mbili. Best Female Musician of the Year. Kwamba ya kiume alipata Harmonize, ya kike sasa Nandy ndo aliochukua. Alafu ya pili ilikuwa Best Female Bongo Flava Musician of the Year. Alishinda tatu, kumbe alishinda tatu. Nimekumbuka alishinda tatu. Ya tatu nayo ilikuwa Best Female Musician People Choice on Digital Platforms. Kama ile Alikiba, sasa Nandy naye alichukua ya wanadada. Tukiendelea, kuna mwana fulani hivi pia mchanaji hodari sana ndani ya Bongo Records pale. Amesainiwa na P-Funk Majani. Anaitwa Rapture. Mwana pia hatari sana kwenye michano. Rapture bwana alishinda Best Male Upcoming Musician of the Year. Alafu kuna mwanadada pia upande mwingine sasa wa hiyo award sasa ya hiyo tuzo ya Best Male, Best Upcoming, anaitwa Sarafina. Alishinda hiyo Best Female Upcoming Musician of the Year. Asa Sarafina alishinda mbili. Ya pili ilikuwa Best Female Music Performer. Anapiga performance sana udada, yani ikija mambo ya kucheza cheza, yani ma performance nini, anakata mauno, yani hatari sana huyu. Watch out for this queen, yani huyu atasumbua sana. Aya bwana, tukiendelea, Best Female Hip Hop Musician of the Year. Huyu hii ilichukuliwa na Chemical. Mwana Lubao. Aya, alafu kuna Best Female Taarab Musician of the Year. Huyu nadhani mwamfahamu nyote. Yani hii haina upinzani. Yoto Khadija Kopa, malkia wa mipasho. Huyu ndo mamake Zuchu huyu. Kama unamfahamu Zuchu, basi itakuwa unamfahamu na mamake. Yoto Khadija Kopa, malkia huyo. Malkia wa mipasho. Huyo ndo alioshinda Best Female Taarab Musician of the Year. Bwana, tukiendelea kuna mziki fulani pale Tanzania hivi wenyewe wanaitaga singeli. Singeli, mziki wa haraka haraka hivi, mbio mbio nyingi hivi. Asa alioshinda hiyo award ya Best Female Singeli Musician of the Year alikuwaga Snura. Huyu dada tumkumbuka na ngoma fulani hivi kitambo ilikuwa inaitwa Chura. Chura na ruka ruka. Hiyo nyimbo hiyo sasa. Sasa Snura alishinda hii sasa ya Best Female Singeli Musician of the Year. Alafu bwana, hatuwezi tukafanya mziki bila madirector bwana. Madirector yani ukitaka video hatari yani lazima tuongele madirector. Hasa director wa mwaka bwana ilikuwa Hanscana bwana. Mwana yani anapiga madude hatari hatari, yani ikija kwenye machupa ni chupa kweli, yani chupa hatari. Hanscana bwana alichukua Best Music Video Director of the Year. Alafu kwenye maproducer sasa watayarishaji muziki.
Alichukua ya best music producer of the year alikuwa S2Kizzy. Mwana amepiga mawe mengi sana, amepiga ngoma na wasanii wengi sana. Kwa hiyo hiyo ilimwendea S2Kizzy best, kwamba ni best hip hop music producer of the year. Ilikuwa S2Kizzy. Alafu best bongo flavor music producer of the year. Hizi award bwana wamezigawanya vizuri kwamba kuna hip hop na kuna best, yani kwamba best overall. Hasa ile S2Kizzy ni best hip hop music producer of the year. Alafu sasa kuna best bongo flavor ambao tunajua ni muziki wa Tanzania, ndio muziki wao wa bongo flavor. Hiyo alichukua Mr. T-Touch. Alafu kabla tujamaliza kabisa, tukienda kumalizia malizia, kuna tuzo fulani hivi ambao waliamua kama za heshima hivi. Kwamba kuna watu kwenye muziki wa Tanzania haungefika pale ambao umefika kama sio hawa watu fulani bwana. Hasa hizi awards zilikuwa nne. Kwamba ni tuzo za heshima, tunaheshimu hawa kwamba bila wao huu muziki wetu ama hizi award hata hazingekuwepo. Kwa hiyo ya kwanza ndo aliopewa Diamond sasa, Diamond Platnumz Simba, CEO Wasafi mwenyewe huyo. Alipewa hiyo ya kwanza. Alafu ya pili wakampatia rais wao, Mama Samia Suluhu Hassan. Amefanya maajabu sana ni tangu waingie kama rais. Amefanya maajabu sana, amewasaidia kwenye mziki wao nini. Kwa hiyo wakaamua wamheshimu, walimuheshimisha hapo. Alafu ya tatu ikamwendea marehemu Ruge Mutahaba. Alikuwa CEO wa Clouds Media. Lakini alifariki nadhani kama sijakosea ni mwaka jana ama mwaka juzi. Ruge Mutahaba. Hiyo ilikuwa ya tatu. Alafu ya mwisho wakampa Bi Kidude, pia naye ni marehemu, lakini alikuwa yafanya mziki wa taarab. Au ndo kama mapioneer walioanzisha mziki wa taarab, Bi Kidude. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani tuko vizuri. Hizo ndo updates za What's Popping ndani ya 255 watu wangu. Bwana, asanteni sana kwa kufuatilia What's Poppin ndani ya The Whip TV. Bwana, wanasemaga kwamba ukiona kabisa kwamba umekula faida kubwa kwa haraka, jua kabisa kwamba umekula hasara. Bwana, mimi wananitaga UNDERSQO ama ukipenda underscore. Ndo jina nalotumia kila mahali, unaweza kunifuatilia. Alafu si bwana, tunaitwa The Whip TV. Msisahau kusubscribe, like, share na wenzako, waambie kabisa kwamba The Whip TV bwana ndo habari ya mjini, au sio bwana? Until next time, bye.